Ya kwanza nipende kukishukuru chama cha ATAPE, chama kinachowaunganisha wanataaluma, wajasiriamali walioko ndani ya kanisa kwa kupenda kwao kushiriki katika mpango huu wa mahubiri ambao sasa tunakwenda kwenye series ya 5, ambazo zile series 4 zilikuwa na ujumbe wa hatimaye. Tulianza na uhuru hatimaye, ushindi hatimaye, maisha hatimaye, nyumbani hatimaye, na sasa tuko katika mji wa Chato kwa series inayosema Mungu Kwanza. Chama cha ATAPE katika mitiririko hii ya mahubiri umekuwa ni mbaraka ndani ya kanisa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kuwa pamoja nasi katika mipango yote ambayo tunaiweka na kuipanga kwa kadiri anavyoifanikisha. Maandalizi ya mahubiri ya Mungu Kwanza katika mji wa Chato kwa kweli yamekuwa ni ya kipekee sana. Nimekuwa nikija hapa Chato na hii ni mara ya 3 ambayo tunakuja sasa kwenye uzinduzi. Tunashuhudia watu wa Chato, viunga vyote wameamka, mambo ni moto moto. Chato 2020.
Kwamba tunawakaribisha katika mikutano hii. Mkutano wetu utakuwepo hapa mwezi wa pili kwa takribani majuma matatu. Kwa tunawaalika wale wasio Waadventista wa Sabato kushiriki pamoja nasi katika tukio hili muhimu la kuandaa watu kwa ajili ya wokovu wa milele. Lakini pia nitoe wito tu kwamba kwa wale walioko katika conference nyingine hapa Tanzania watambue kwamba WTC wamejipanga vizuri katika kuhakikisha mikutano hii inakwenda vizuri. Chato ni eneo zuri, eneo tulivu, liko kando kando ya Ziwa Victoria, kila kitu kinapatikana. Wale waliokuwa na wasiwasi kwamba pengine Chato ni kijiji sana, wawezi wakapata hata roji za kupumzika, zipo za kutosha, nzuri na za kila kiwango. Kwa hiyo kila mtu na kiwango chake atapata mahala pa kulala. Kwa hiyo yule anayepanga kuja kuhudhuria mkutano huu kwa mwezi wa pili asiahirishe. Chato ni eneo salama. Kwanza ni eneo salama kiserikali, lakini ni eneo tulivu ambalo limejaza washiriki wengi na watu wa Chato ni wakarimu sana. Lakini wakumbuke kwamba hii ndilo eneo ambalo limetoa mkuu wa nchi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu. Chato ni mahala salama na ni mahala pazuri na ni mahala watu wamejipanga kuhakikisha mahubiri haya yanaenda kwa kiwango kinachotakiwa. Hakuna kitakachoharibika.
Kwanza niseme tu inafurahisha sana kuwa Chato. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa toka nizaliwe kufika Chato. Kwa hiyo nawashukuru sana wale ambao walifanya mikutano hii iweze kuwezekana kuja hapa Chato. Mikutano hii ambayo itafanyika mwaka kesho kuanzia mwezi Februari tarehe 15 mpaka tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2020.
Tumekuwa na series nyuma inaitwa Hatimaye, na tumeenda na series hii karibu miaka 4 hivi, na tunamshukuru Mungu kwa namna alivyotubeba katika kipindi hicho na katika Hatimaye tuliyokuwa nayo katika utaratibu wa Hatimaye. Tunamshukuru Mungu katika kipindi hicho, kama ambavyo tumekuwa tukisema kwa kupitia wanaATAPE hawa ambao ni wajasiriamali na wanataaluma walioko ndani ya kanisa, ambapo tulipoanza mwanzoni, kabla sijaenda kwenye swali la mwaka kesho tumejiandaaje, katika series ambayo tunahitimisha ya Hatimaye, kama utakumbuka, tuna Mungu Kwanza sasa, kwa maana kwamba tumetoka kwenye Hatimaye tunaenda kwenye series nyingine mpya ya Mungu Hatimaye na Mungu Kwanza. Kwenye Hatimaye ya kwanza kabisa wakati tunaanza, tunamshukuru Mungu sana pamoja na matatizo yale, na tunashukuru sana utatu wetu wa TAMC na kanisa letu pamoja na ATAPE. Tulipoanza mwanzoni, tunamshukuru Mungu sana, watu 1400 waliingia kanisani. Lakini tulipoenda, ile ilikuwa uhuru hatimaye. Tulipoenda katika ushindi hatimaye, tunamshukuru Mungu sana, watu 19,678 waliingia katika zizi la Bwana. Tulipotoka hapo tukaenda kwenye maisha hatimaye, watu 20,222 wakaingia katika zizi la Bwana.
Tulipotoka katika nyumbani ya hatimaye mwaka huu, watu 21,000 kama na 34 waliingia katika zizi la Bwana. Hii ni katika series ya hatimaye na katika wanataaluma na wajasiriamali ambao vipato vyao ni vya kawaida, lakini wanaamua kumtanguliza Mungu kwa ajili ya kazi ya Mungu na ili apate kutunza maisha yao katika kumtanguliza Mungu. Na hicho ndicho kilichotupatia series ya mwaka kesho ya Mungu Kwanza, kwamba tumeshuhudia namna Mungu wetu alivyotubeba katika mianzo. Tunapomwenga Mungu kwanza, ametufikisha katika hatua hiyo. Sasa tunataka twende katika uhalisia wa kwamba tulivyomtanguliza Mungu wetu kwanza tunapata kitu gani? Uhalisia wa maisha yetu katika kumtanguliza Mungu kwanza unaleta kitu gani? Kwa ndio maana tumechange. Tumetoka kwenye maisha hatimaye, tumeenda sasa kuthibitisha kwamba tunapomtanguliza Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu ni kitu gani ambacho kinatokea. Kwa ndio maana mwaka kesho tutakuwa na vitu vingi. Cha kwanza, katika wiki tatu tuna mahubiri ya wiki tatu mfululizo. Mwaka huu, mwaka kesho tutabadilika kidogo. Tutakuwa na wiki ya kwanza ambayo tutakuwa na huduma za kitabibu katika maeneo haya. Tunategemea kuwa na vituo viwili mpaka vituo vitano ambako tutakuwa na katika mkoa huu wa Geita huu. Tutakuwa na vituo hapa Chato, tutakuwa na vituo Geita, tutakuwa na baadhi ya maeneo kwa kadri mipango yetu Mungu wetu atakavyoiruhusu itokee. Kwa hiyo tukishamaliza ile wiki moja ya huduma za matibabu bure, na huenda ili mwenyekiti atatolea wito tunapoenda kwenye huduma za utabibu kwamba ni kitu gani ambacho tunatamani wanataaluma na wajasiriamali wafanye katika hilo. Kwa hiyo mwenyekiti atalizungumzia kidogo katika wito wetu kwa wanataaluma na wajasiriamali. Katika tukishamaliza ile wiki moja, lile huduma ikishaisha, tutaanza wiki mbili sasa za mahubiri. Na tutakuwa na mhubiri mzuri ambaye mwenyekiti atamzungumzia pia baadaye. Katika wiki mbili zile za mahubiri, tutakuwa sasa na utaratibu wa neno la Mungu kama ilivyokuwa zamani. Lakini wakati huo huo, ile wiki ya tatu huduma za utabibu zitaendelea katika eneo la mkutano hapa Chato. Kwa hiyo maeneo mengine tutafunga, lakini katika eneo la mkutano huduma zile za utabibu zitaendelea. Kwa katika eneo la mkutano huduma za utabibu hazitakuwa wiki moja, zitakuwa wiki tatu zote mpaka tunamaliza mkutano. Kwa hiyo ndicho tutakachofanya mwaka kesho.
Chato kwa sababu ndiyo eneo ambalo waliomba tuwaletee mkutano. Ni kwamba kila mwaka ATAPE iko tayari kudhamini mahubiri ya satellite au mahubiri yanayorushwa kupitia njia ya television pamoja na redio, kudhamini hubiri moja. Lakini ATAPE yenyewe haina kanisa. Kwa hiyo ATAPE huwa inakaribisha kanisa au inakaribisha conference husika, yani jimbo, kuja na kuleta proposal yake kwa ajili ya mahubiri, na kisha ATAPE inakubali au inaridhia kuwa sponsor, kusupport yale mahubiri. Kwa hiyo niseme tu kwa mwaka huu tulipokuwa kwenye mkutano wetu mkuu kule Simiyu mwezi wa 4, maombi yalikuja kutoka Chato, hasa yakitoka katika jimbo hili la magharibi mwa Tanzania. Wakaleta maombi haya na tukayaangalia, wakatueleza jinsi walivyojipanga na tukaingiza kwenye mkutano wetu mkuu wa taifa. Na cha ajabu ni kwamba wanachama wote waliridhia kwamba tu support mahubiri haya kuyaleta hapa Chato. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu ambayo tunaona tuko hapa Chato. Na ATAPE haikatai kupeleka mahubiri sehemu yoyote ile, maadamu ile eneo linakidhi vigezo ambavyo vimewekwa, na Chato ilikidhi vigezo. Wahubiri ambao watakuwa waonaji wakuu katika mahubiri haya ya mwaka kesho ni mhubiri mkuu atakuwa ni mchungaji Carlton Bird. Carlton Bird ni Marekani mweusi, anatujia kutokea kule Marekani katika chuo chetu cha Oakwood, chuo chetu kikuu cha Oakwood, ambaye ni mchungaji pale, lakini pia yeye ndiye mkurugenzi wa The Breath of Life Broadcasting Television ya Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo ni mkurugenzi kwenye ile television ya Sabato ya Breath of Life, lakini pia ni mchungaji katika university yetu ya Oakwood. Yeye ndiye atakayekuwa mnenaji mkuu, lakini atakuwa na mnenaji mwenza ambaye ni mchungaji Godwin Lekundayo, ambaye yeye ni askofu mkuu wa jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania ambalo lina makao yake Arusha. Kwa hiyo hawa ndio watakao kuwa wanenaji wetu wakuu katika mikutano yetu hii ambayo itaanza mwaka kesho, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu tarehe 7.
Karibuni Chato, na hakuna mtazamaji ambaye atajuta aidha kufika Chato au kusikiliza kutoka Chato. Ni mkutano wa pekee sana ambao hata juta kusikia huko Chato, eneo moja zuri kweli kando kando ya ziwa. Tumeandaa mkutano ambao kwa neema ya Mungu tunaomba kweli, kwa sababu atakayejipatia utukufu ni Mungu wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa neema ya Mungu kama tunavyoomba ataufanya kuwa mkutano mkubwa na wa pekee kuliko mkutano wote ambao uliwahi kufanyika. Kwa